Government recognizes the importance of private sector as the driver and engine of the tourism sector over the years, and we have been taking a number of legal and fiscal reforms to support the growth of the sector. We have continued to improve tourism infrastructure, which includes construction of the standard gauge railway, building and repairing roads, airports, tourist camps, hiking trails, and scaling up our national carrier, Air Tanzania, in order to facilitate travels within Tanzania, as well as connecting the country to key tourist source markets. Also, since 2020, the government has been working to align infrastructures and providing incentives to attract investment in MICE tourism as our strategic tourism product. Tanzania offers a conducive, peaceful, and stable environment for business and investment. I encourage all potential investors to take advantage of the vast and untapped investment opportunities, especially in the sector of tourism. Bara na visiwani. We have been told here about the Southern Tourist Circuit, which I mentioned. The Minister of Tourism from Zanzibar drummed up for Pemba, Tanga, marine tourism, skydiving, cultural heritage, historical tourism, and so on and so forth. So I call upon all participants in this expo to use the opportunity as a platform to expand your business and strengthen our cooperation. Let us work together to take this sector to new and greater heights.
The Ministry of Natural Resources and Tourism resumed tourism exhibitions in 2021 by taking a bold stand by hosting the first East Africa Regional Tourism Expo, IATE 2021, which took place in Arusha. Second, the ministry inaugurated the marketing strategies for promoting tourist attraction located in the Southern Circuit on 27 September 2022. Here we said we have to open Southern Circuit. Kwa hiyo kama nilivyosema, Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa hivi tunahamasisha utalii kusini, na nitumie nafasi hii kwa heshima na taadhima kualika watalii, wawekezaji katika sekta za utalii kule kusini. Tuna maeneo mengi ya kutosha. Karibuni sana, milango ya wizara iko wazi, muwekeze, mtalii.
Hakuna kitu kikubwa katika utalii kama urithi. Urithi ni sehemu moja muhimu sana. Sisi kwa Zanzibar upande wetu tunathamini sana jambo hili na ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Karibuni pale Mji Mkongwe, Ngome Kongwe. Katika historia yetu tulikuwa tunajua kwamba Waarabu walikuja karne ya 18, kabla hapo walikuja Wareno kwenye 14th century mpaka 15th. Kulikuwa kuna pengo, nani aliishi Mji Mkongwe kati ya karne 10 mpaka 15. Leo kwa kufanya utafiti tumegundua kwamba Mji Mkongwe kulikuwa kuna watu wanaishi kati ya karne 10. Hawa walikuwa ni Washirazi, ni Waislamu. Inawezekana walitoka upande wa kaskazini kutoka Ethiopia, lakini Washirazi hawa hawa waliishi pia katika upande wa Unguja Ukuu. Mimi naamini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndani ya Dar es Salaam mpaka Tanga, kama tutafanya tafiti za kutosha za kiolojia, japo kuna maeneo mengi yashajengwa, tutagundua kwamba historia yetu sisi sio ya kisiasa. Historia yetu sisi imetoka mbali zaidi ya hapo, na sisi sote sisi ni wamoja na sote ni Watanzania, lakini Watanzania jina limekuja baadaye, lakini sote sisi ni wamoja.
Tupo katika maonyesho haya ya sita ya Swahili Expo kuleta mazao na fursa ambazo zipo katika misitu zinazohusiana na masuala ya utalii. Maonyesho haya yanakutanisha wadau mbalimbali, wanunuzi, watumia huduma za utalii kutoka duniani kote, na sisi kama TFS tunayo misitu tunayosimamia, tunazo rasilimali za malikale tunazosimamia ambazo kwa kiasi kikubwa zinatoa fursa nzuri za kuwekeza, Ni utalii ambao ni wa kipekee kabisa. Wakati wetu kwanza ni kuwafikia wanunuzi kama ambao tumekuja hapa leo, kuwatangazia na kuwaonyesha nini ambacho kipo. Lakini tumeshajiandaa kwa kutenga maeneo ambayo yanaruhusu uwekezaji wa huduma wa miundombinu mbalimbali ya kuwezesha utalii, iwe ni katika makambi kwa maana campsites, au kuweka huduma za lodges za ekolojia na hotels. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumeongeza jitihada zetu katika kwenye hilo, lakini tumeboresha miundombinu ya kufika katika maeneo hayo, barabara za kufika maeneo hayo, lakini na njia za kupita watalii katika maeneo ya misitu. Lakini tumeandaa wataalamu wetu ambao wamebobea kabisa katika kuifahamu misitu, kufahamu yaliyomo katika misitu ile na kuweza kuongoza wageni katika hali ambayo ni ya utulivu na uelewa hali ya juu.